Mungu wa furaha yangu.
Na uweze kuandika pale Full Gospel Churches of Kenya, Paradise Chapel. Unaweza kutufuatilia hata ukiwa kule manyumbani, hata ukiwa kazini, hata ukiwa safarini, unaweza kutufuatilia na unaweza kubarikiwa pamoja na sisi. So karibuni sana hata wale ambao wamehudhuria kwenye ibada, na ili kwamba Bwana anene pamoja nasi. Asubuhi ya mchana wa leo nina maneno ama nina ujumbe ambao ningependa tuweze kushiriki pamoja na wewe. Kichwa cha ujumbe ni holiness ama utakatifu. Hili ndilo neno ambalo ninahisi mchana wa leo tuweze kushiriki pamoja na wewe, utakatifu. Nataka tuangalie katika Biblia zetu katika Wakorintho wa pili sura yake ni ya 7. Nitaanza mstari wake wa kwanza peke yake, na Bwana atatubariki. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wa mwili nirudie, na uchafu wote wa mwili na roho, nirudie tafadhali. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Huyu ni Paulo, na akawa anazungumzia kanisa la Wakorintho, na kuna kitu anawasisitizia ya kwamba wapendwa, kwa kuwa tuna ahadi hii. Ni ahadi gani Paulo anaona tukiwa nayo katika maisha yetu? Ni ahadi ya kumtazamia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa tuna ahadi hiyo katika maisha yetu, anasema ama anatusihi, na basi tujiweke mbali na kila aina ya uchafu ambao unaweza kuchafua nia zetu, miili yetu na roho zetu. Na anasema ya kwamba na kwa sababu hiyo na tujitakaze. Maana wapendwa, utakatifu si kitu kinakuja tu mara moja, lakini ni kitu ambacho kama Mkristo anapalilia siku baada ya siku. Wokovu huja tu siku moja. Wakati unapokiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, Biblia inasema ya kwamba kwa kinywa unapokiri na kuamini kwa moyo, wokovu unaingia. Lakini hali ya kujitakasa ili tubakie watakatifu. Na unajua Biblia inasema namna gani? Ya kwamba na tuwe watakatifu kama vile Mungu wetu alivyo mtakatifu. Maana hakuna atakayemuona Mungu pasipokuwa na huo utakatifu. Na sasa hapa ndipo Paulo anasihi kanisa la Wakorintho, kama vile anatusihi asubuhi ya mchana wa leo, ya kwamba ikaliko hiyo tumaini, ya kwamba unaweza sema Yesu Kristo ni Bwana, unaweza kusema mimi nimeokoka. Pendwa, una kazi ya kujikinga ama kujilinda kutokana na kila aina ya uchafu ambao unaweza kuchafua mawazo yako, ukachafua mwili wako na ukachafua hata na roho yako, na hivyo ukahesabika ya kwamba hakuna utakatifu katika maisha yako. Watu wamejaribu kueleza na Kuonyesha ya kwamba mtu hawezi kuishi maisha ya utakatifu. Lakini nimekuja nikwambie mpendwa, kwa njia tu ya kumwamini Yesu Kristo, ukiamini na ujitoe na uamini kwa moyo wako ya kwamba mimi nitapenda kuishi maisha ya utakatifu. Nataka niwaambie wapendwa, maisha matakatifu ni mtu mwenyewe anaamua. Ukiamua kuwa na uchafu ni wewe utakuwa umeamua, lakini ukiamua kuishi maisha matakatifu ni kweli Bwana atakuwezesha. Na hapa ndipo Paulo anasema namna gani? Ya kwamba na tujilinde na kila aina ya uchafu ambao unaweza kuchafua nia ama fikira zetu, ukachafua mwili wetu, ukachafua hata na roho yako. Kwa hivyo kuna sehemu tatu Paulo anasema uilinde sana kwa njia ya utakaso, ili uhesabike mtu ambaye ni mtakatifu katika maisha yako. Nia ama akili. Pendwa, ni vizuri kuangalia sana ni kitu gani kinaingia kwa akili yako. Maana Biblia inasema namna gani? Ya kwamba sio kile kitokacho, lakini kile kiingiacho, hicho ndicho kinachomfanya mtu kuwa najisi. For example, ukiangalia katika nia ama katika mawazo ama katika akili, nyakati hizi ambazo tunamalizia wapendwa, tuko na simu hizi ambazo ni za mitandao. Unaweza kuta hata ni Mkristo, ukute hata ni kijana, lakini ameingia kwa mitandao na zile vitu anafeed akili zake ni vitu ambazo haziwezi kumsaidia. Unakuta anachafua nia zake, anachafua mawazo yake. Pendwa, unaweza kuamua ya kwamba ndio simu ni yangu, lakini kuna maeneo sitakwenda kwa simu ili nigadi akili na mawazo yangu, ili nidumishe ule usafi wa Mungu katika akili na katika mawazo yangu. Ni maamuzi yako, ni wewe unaweza kuamua, maana Mungu amekupa uwezo wa kuamua wewe mwenyewe jinsi ungelipenda maisha yako yaweze kuwa. Paulo anasema tuangalie akili na mawazo yetu. Akimalizia hapo anasema na tuangalie yale mambo ambayo yanaweza kuchafua miili yetu. Kuna mambo unaweza kufanya ukachafua mwili wako. Sasa wachana na akili, sasa tuingie kwenye mwili. Kuna mambo mengi unaweza ukafanya na ukachafua mwili wako. For example, angalia mtu ambaye anayevuta sigara, na juu ya hiyo pakiti vizuri sana imeandikwa vizuri ya kwamba uvutaji wa sigara unadhuru mwili, unadhuru afya yako, na unakuta ni uamuzi wako ya kwamba uchukue pesa zako, maana hata muuzaji wa sigara hawezi kuja kukulazimishia. Sijaona mtu wa duka akitembea akiuliza ni nani anahitaji sigara. Ni wewe mwenyewe huchukua hatua, unaenda unanunua kitu ambacho kitachafua mwili wako. Na kumbuka vizuri, Paulo anasema ya kwamba miili yetu, miili hii ni hekalu lake Mungu. Kuna watu wameamua hata kuchafua miili yao. Angalia, Biblia inasisitiza sana habari ya kitu kinaitwa fornication. Na unakuta vijana wengi huku ndiko wamepotelea, wanataka kujiingiza katika vitendo vya ngono kabla hata haijafika wakati wake. Na hapo kwa njia hiyo unakuta unachafua mwili wako kabla ya wakati kufika. Nisikilize mpendwa, na hapa ndipo Paulo anasema ya kwamba na ujiweke mbali na kila aina ya uchafu ambayo inaweza kukuchafua, na kwa njia hiyo ukakosa kuhesabika kuwa mtu ambaye ni mtakatifu. Hata saa hizi nyakati hizi tunaishi, hata wale watu ambao wako kwenye ndoa, utagundua watu wengi wamekuwa na mipango ya kikando. Na unakuta hata wengine ni mtu anasema ya kwamba na mimi nimeokoka na anaenda kanisa. Ni sawa, waendelea kufanya ukiwa umejificha, lakini kuna kitu haujajua. Unaharibu hekalu la Mungu, unaharibu mwili wako. Na Paulo anasema kama kuna kitu anasisitiza ni kitu kinaitwa utakatifu. Ni maamuzi yako, unaweza kuamua ya kwamba mimi nitaridhika na ndoa yangu, mimi nitaridhika na nyumba yangu. Ni maamuzi yako, ni wewe utaamua. Paulo anaendelea kusema ya kwamba na tujichunge na ule uchafu ambao unaweza kuathiri hata na roho zetu. Wapendwa, katika roho kuna mambo yanaweza kuathiri roho yako. Maana wakati umeenda umekutana na mtu ambaye ana masengenyo na wewe unaingia kwa njia ya masengenyo, unachafua moyo wako, unachafua moyo wako, moyo wako unaingiwa na uchafu. Na kwa hivyo ni jukumu lako kama Mkristo kulinda hizo sehemu tatu, na unapozilinda, hapa ndipo Paulo anasema ya kwamba na unahifadhi ule utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu pasipokuwa na utakatifu huo. Wapendwa, wacheni niwaambie, kama kuna kitu kinavutia Mungu kwenye maisha ya mtakatifu ni kitu kinaitwa utakatifu. Ya kwamba Mungu anapoona mtu ambaye anaishi maisha ya utakatifu na kuambia mtu huyu, Mungu anavutiwa na huyu mtu, na unakuta Mungu anapelekana na huyu mtu katika maisha yake. Kwa hivyo kama kuna kitu kinavutia Mungu katika maisha ya mtu, ni mtu ambaye anayekaa maisha ya utakatifu. Huyu mtu ni mtu ambaye anayevutia Mungu katika maisha yake. Na ndio unaona Paulo anafika mahali sasa anaanza kusema, na sasa sio mimi niishie, bali ni Kristo Yesu aishie. Kwa hivyo ni kumaanisha namna gani? Paulo amesulubisha mwili wake kwa sababu ya Kristo. Na sasa hapa ndipo anasema sasa sio mimi niishie. Ukiona Paulo anafika kiwango cha kusema sasa sio mimi niishie, ni kumaanisha mwili wake alikuwa ameusulubisha pamoja na Kristo, na kwa hivyo sasa si Paulo aishie, lakini ni Kristo aishie ndani yake. Hivyo ni kumaanisha Paulo akiwa amesulubishwa pamoja na Kristo hawezi kufanya mambo ya ubinadamu ya umwili huu, lakini anaweza kufanya mambo ambayo yanayofanana na Kristo Yesu. Utakatifu. Kama kuna kitu kinavutia Mungu kwenye maisha ya Mkristo ni kitu kinaitwa utakatifu. Mtu anapoishi maisha ya utakatifu, kuna kitu huwa kinajengeka katika maisha ya Mkristo, ule uwezo wa kubainisha mazuri na mabaya hauletwi na kitu kingine. Hata uwe na pesa, hata uwe na title, hata uwe na jina kubwa. Pendwa, tumeona watu wengi walio na majina, wengine hata wanaitwa bishop, wengine hata wanaitwa majina makubwa, lakini unakuta bado huyu mtu anatenda maovu na ako na title kubwa. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimekosekana katika maisha yake. Nataka nikuambie, mtu akiiendea njia za utakatifu, mtu huyu huwa ana develop nia ya kubainisha mabaya na mazuri, ya kwamba anaweza kuona hii na aseme kwa hii hapana, Maana hii haimtukuzishi Mungu, hii hapana, kwa sababu hii haimpendezi Mungu. Lakini ukikuta yule Mkristo ambaye anaingiaga kwa mambo pasipo kujua, ni kwa sababu hajapenda kuishi maisha ya utakatifu. Mtu aliye na maisha ya utakatifu ni mtu ambaye ana uwezo, ana msimamo wa kusema na kwa hii hapana, na kwa hii ni ndio, lakini kwa hii na kwa hii hapana. Hata kama inaweza kuonekana ni nzuri namna gani, maana mambo mengine yanaweza kuonekana kana kwamba ni mema machoni pa mwanadamu, lakini unagundua ya kwamba mambo yale na njia zile zinaelekeza mwanadamu katika uharibifu. Lakini mtu ambaye anayeziendea njia za utakaso, za utakatifu, mtu huyu huvutia Mungu katika maisha yake. Nisikilize mpendwa, ukisoma katika kitabu cha Methali 21 na mstari wake wa 3, Methali ya 21 na mstari wake wa 3, Biblia inaongea vizuri na inasema Mungu hupendelea sana utakatifu kuliko hata sadaka. Kuna mtu amefika pale Methali 21 mstari wa 3. Kuna mtu amefika hapo?
Kutenda haki na hukumu
Kutenda haki na hukumu
humpendeza Bwana
humpendeza Mungu kuliko kutoa sadaka.
kuliko kutoa sadaka.
Ya kwamba mtu anayetenda haki, mtu ambaye anatamani kuishi katika njia za haki, mtu ambaye anapenda kukaa katika njia za utakatifu, za haki, mtu huyu humpendeza Bwana hata kuliko mtu ambaye anayetoa sadaka. Kwa hivyo kama kuna kitu kinavutia Mungu ni kitu kinaitwa utakatifu. Wacha sadaka ikuje nyumaye. Unajua kuna watu kwa sababu wanatoa sadaka nzuri na mzito, huona kana kwamba sadaka inaweza kukutetea, kana kwamba sadaka inaweza kukufunika. Nataka nikuambie mpendwa, unaweza toa sadaka na sadaka zako zikakosa kuhesabika, zikakosa kumfikia Mungu, ijapo kwamba umetoa, lakini kitu ambacho kinagusa Mungu ni kitu kinaitwa haki, kitu kinaitwa utakatifu. Unagusa Mungu. Na hivyo mtakatifu anapotoa sadaka zake, oh my God, zinamfikia Mungu kwa upesi na kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Maana kama kuna kitu Mungu anapenda ni kitu kinaitwa utakatifu. Na nimekuambia utakatifu ni wewe utaamua kuishi katika njia za utakatifu, na ni wewe unaweza kuamua kuishi katika njia ya kujichafua. Itategemea wewe. Maana utakatifu ni kazi, unajifanyia kazi. Mambo mengine unasimama unasema hapana kwa hii njia, hata kama inaonekana ni njia nzuri, lakini unasema kwa hii njia hapana, maana haimpendezi Mungu. Hii sio njia za Mungu, haya sio maadili ya kiungu. Unasema hapana kwa hii. Hiyo ndio utakatifu. Sasa Biblia inasema namna gani? Ya kwamba kutenda haki na hukumu kwa mpendeza Mungu kuliko sadaka. Sikusema sadaka ni mbaya, lakini sadaka ambayo imetolewa na mtu ambaye amejitakaza, Biblia inasema ya kwamba ni kama manukato mazuri mbele zake Mungu. Nakumbuka wapendwa, sadaka zetu inafaa iwe ni aroma nzuri ama ni ile harufu nzuri tunapoiweka kwenye madhabahu. Maana ukiangalia wakati wa zamani, sadaka ilitolewa ya kuteketezwa Mtu angekuja na kondoo na inapoteketezwa kwenye madhabahu, basi hapo harufu ilipoinuka na kumfikia Mungu, naye Mungu akaachilia baraka. Kwa hivyo sadaka zako zinafaa zikichanganywa na utakatifu, zikiwekelewa kwa madhabahu na kuambia zinanuka manukato mazuri, na mbingu, Mungu akiwa mbingu anaposikia hiyo harufu anashuka haraka sana kuangalia ni nani ambaye ameguza mbingu kupitia harufu ya dhabihu, harufu ya sadaka iliyo ni nzuri, na anashuka na anakuja na anakubariki.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, Mungu hupenda haki. Mungu hufurahishwa na utakatifu hata kuliko sadaka. Na si kusema sadaka ni mbaya, maana ukiangalia ama ukisoma katika kitabu cha Leviticus mlango wa 2 na mistari ya 13. Leviticus ni mambo ya Walawi, ni sawa? Mlango wake wa 2 na mistari yake ya 13. Nani amefika pale? Unisomee kwa haraka. Leviticus chapter number 2 verses 13.
Tena kila toleo la sadaka yako
Tena kila toleo la sadaka yako
ya unga utalitia
ya unga utalitia chumvi,
chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga
wala usiache sadaka yako ya unga.
kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako.
Hebu rudia.
Wala usiache sadaka yako
Wala usiache sadaka yako
ya unga kupungukiwa
ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu.
na chumvi ya agano la Mungu wako.
Angalia Mungu akizungumza habari ya sadaka, anasema na sadaka yako ichanganywe na chumvi. Chumvi kazi yake ni kufanya nini? Halo, chumvi kazi yake ni kufanya nini? Mkristo, chumvi kazi yake ni nini? Sasa Mungu anasema sadaka yako, my God, ichanganywe na chumvi, ichanganywe na matendo mazuri, ichanganywe na maisha ya utakatifu, ili ya kwamba iwe na ladha mbele zake Mungu. Kwa hivyo sadaka tu si sadaka, lakini sadaka, Bwana akawa anasema sadaka ichanganywe na chumvi. Na katika Biblia yake anasema usiwache sadaka yako bila ya kuichanganya na chumvi. Kwa hivyo sadaka inahitaji ichanganywe na chumvi, na chumvi ndio inaweka ladha. Kitu kinaweka ladha kwa wokovu ni utakatifu.
Amen.
Sio sadaka inaweka ladha wokovu. Halo, sio kuja kanisa kunaweka wokovu ladha. Sio kuwa kwa kanisa nzuri kama hili lina jina nzuri linaitwa Full Gospel ndio kunaweka wokovu ladha. Hapana, lakini ule utakatifu, kuishi maisha mema ndio kunaweka, haleluya, sadaka zako na maisha yako na wokovu wako, hiyo ndio inaiweka ladha. Na hapa ndipo unaona hata watu wanaweza kusema na mtu fulani anaendaga kanisa, huyo ni wa Full Gospel. Kama huyo ni wa Full Gospel, hata mimi nitakuwa mbele wakati wa kiyama. Maana anapoangalia tabia zako na maisha yako haina chumvi, haina ladha, hawezi kutofautishwa na ulimwengu. Ni vizuri pendwa, haleluya, ishi maisha mema, ishi maisha ya utakatifu, ili ya kwamba hata unapotoa sadaka zako, oh my God, maisha yako yanaiweka sadaka zako chumvi, na sadaka zako zinakuwa za kuhesabika mbingu. Kuna watu hutoa sadaka, lakini hiyo sadaka haimfikii Mungu, haimguzi Mungu. Angalia, siku moja Yesu amekaa katika kikapu na akaangalia watu wanaweka sadaka. Watu wakawa wanakuja na manoti, Watu wakawa wanakuja na mipesa, lakini kuna mama mmoja alikuja kwa njia ya kunyenyekea na kile alichokuwa nacho akaweka, na mwishowe Yesu akasema huyo mama ndiye ametoa kuliko watu wengine wote. Maana aliangalia watu wengine walikuja na heshima zao, watu wengine walitaka kukaa vile wanataka. Na unajua siku hizi wapendwa, wacheni niwaambie, kuna kitu watu wamedanganyika nayo. Maana hata kuna watu wamekuwa wakitoa hata sadaka makanisani ili wafunike wachungaji macho. Na anajua kwa sababu mimi ndio ninatoa nyingi, hata nikikaa vile ninataka kukaa, pastor hawezi kuongea mambo yangu, maana mimi ndio nina support kanisa hilo. Nisikilize mpendwa, mimi hata kama ni suti utaninunulia, nikija nitakaa nayo ibada hiyo, lakini nitakwambia na nchi si nzuri, nitakukemea tu. Nitakuwa hata kama nimeivaa nitakwambia na nchi si nzuri. Halo? Nitakwambia hii maisha mpendwa, hii maisha si mazuri. Kwa sababu mpendwa, sio kwamba tu tuna haja na sadaka zako sana. Moyo wako mpendwa ndio wa muhimu sana. Utakapofika siku moja mbingu, hata moyo wangu utafurahia kwamba kazi yangu na jitihada zangu, oh my God, hazikuenda bure. Nikiangalia kama last week but one, niliondoka hapa siku ya Monday asubuhi sana, saa 2 nilikuwa mlimani kule Heaven's Gate. Nimekaa wiki mzima, sili sinywi wiki mzima, na makusudi tu ni ya kwamba Bwana anipe neema ya kuwaongoza, Bwana akubalie maombi yale mimi huwaombea, Bwana aweze kuyajibu. Imagine nimejinyima hivyo vyote alafu ukose kufika mbingu. Pendwa, afadhali sadaka yako ikae, lakini nihakikishe kujinyima kwangu kumesababisha mtu afike mbingu. Maana hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Na kwa hivyo Biblia inasema namna gani? Ya kwamba sadaka yako usikose kuichanganya na chumvi, ili ya kwamba iwe na ladha hata mbele zake Mungu. Imagine kama leo upewe nyama choma, ni nyama ya kuku imechomwa vizuri, imekuwa ni nyekundu, lakini haina chumvi hata kidogo. Nakwambia hiyo nyama hailiki. Hata kama itakuwa na kachumbari, hata kama itakuwa na nini, lakini ikose chumvi, nataka nikwambie hiyo nyama hailiki. Sivyo mpendwa? Nisikilize, usiangalie tu sadaka, lakini changanya sadaka yako na chumvi ili ya kwamba iweze kuwa na ladha machoni pake Mungu. Nisikilize mpendwa, njia za utakatifu hizo ni njia za Mungu peke yake. Na kama kuna highway ambayo hakuna mtu mwingine anayeipitia, ni njia kuu ya utakatifu, ya kwamba kukiweko na utakatifu, utakatifu unavutia Mungu sana kwenye maisha yako. Hii sitachoka kuambia. Mimi nilipokuja hapa, nakumbuka hata Baba Esther kuna watu walimwendea wakauliza, na sasa mumeletewa pasta na bado ni mdogo na hana mke kwa sasa, atatomboa hii Kitale ndogo. Maana nisikilizeni wapendwa, mimi nilipofika Kitale ndogo kuna kitu niligundua. Kitale ndogo hapa ilijulikana hakuna mke wa mtu na hakuna bwana wa mtu. Hivyo watu walikuwa wanakaa kubadilishana badilishana hivi, na hiyo ndio ilisababisha swali hiyo nikaulizwa. Lakini mimi nami nikamwambia, nisikilize, mimi nimekuja kutimiza kile Mungu alivyoniitia katika kijiji hiki na katika mji huu. Na nataka nikuambie, na hii ni Nasema nikiwa mbele za Mungu na kwa haya madhabahu, hiyo miaka 3 nilipokaa kabla ya nimuoe huyu mke wangu, nataka nikuhakikishie nilikaa kwa njia za utakatifu. Hiyo nasema hata Mungu akiwa mbinguni ni shahidi wa moyo wangu na wa maisha yangu na wa mwili wangu. Maana ni vile wewe. Nisikilize mpendwa, kuna vitu ukikaa katika njia ya utakatifu, kuna vitu hautang'ang'ana nazo. Kuna vitu tu Mungu atakuwa anakuondolea, anakusuluhishia tu mapema. For example, kama saa hizi utembee na president, kitu kama security ni kitu cha kushinda ati uking'ang'ana nacho. Nyombo, wakati unatembea na president hapa kwa hapa, unaweza ng'ang'ana na kitu kinaitwa security. Ati unajaribu kuangalia adui atatokea wapi. Kama president anatembea akilindwa kabisa, na wewe utatembea na president na kuambia security si shida. Ukitembea na president, mambo ya kutambulika ati nani ananijua, hiyo itakuwa ni shida. Maana si president anachukuliwa na anawekwa kwa runinga. Na kama mlitembea na president, wewe hujawahi kuona mtu ambaye ametembelewa tu. Wewe hukuona kama mtu fulani kalitembelewa tu na mfalme. Haleluya. Siku hii ingine jamaa alikuwa kwa runinga ya kwamba preso alitembea na yeye. Nisikilize mpendwa, ukitembea na president, kitu kama umaskini ni kitu cha kukusumbua sasa. Maana ukitembea na ufalme, hivyo nisikilize mpendwa, ukitembea katika njia za utakatifu, kuna vitu hautang'ang'ana navyo kwenye maisha. Kuna vitu tu vitakuwa vikijibiwa tu. Haleluya! Hata na wewe hukutazamia unakuta vimejibiwa, maana utakatifu unavutia Mungu katika maisha ya mtu. Na kwa hivyo Mungu anapokuja, kuna vitu automatically hata vingine haujaomba unakuta, kwa sababu Mungu alikuja, kwa sababu ufalme umependezwa na wewe, unakuta kuna vitu ufalme unashughulikia hata bila ya wewe kujua. Kuna mtu ananipata? Kitu kinafanya wakati mwingine tunaishi kwa kung'ang'ana. Ukitembea katika njia za utakatifu, kuna vitu mpendwa hautang'ang'ana. Hautang'ang'ana. Mwaka huu nilisimama hapa na nikawaambia kwa robo ya mwaka kuna watu Mungu anaenda kuwatendea mambo yasiyo ya kawaida. Little did I know, hata na mimi kumbe nilikuwa miongoni mwa hao. Kuna kitu nimeishi kutamani, maana nilikuwa nikiambia mke wangu pamoja na kuhubiri hii, siku moja vile miaka inasonga, juzi kasichana kangu Shiko kakaniguzaguza, kakaniambia, na kweli baba, na kweli baba, naona umeanza kuzeeka. Na ni kweli, maana miaka inasonga. Miaka inasonga. Angalia mtu uliye karibu na wewe umwambie hutadumu ukiwa kijana. Sio angalia mtu aliye karibu na wewe umwambie hautaishi tu ukiwa kijana. Sasa ikawa kuna kitu nimekuwa nikiambia mke wangu, na nikaambia mke wangu ninajua vizuri ya kwamba ni leo ninasimama kwa hii kanisa na watu wanabarikiwa, lakini kuna miaka itakuja hapa nyinyi tu ndio mtaanza kusema na pastor wetu ni kama amechoka, tungeletewa mwingine ambaye ni kijana. Sasa nikawa nikiambia mama mke wangu, kabla ya ifike hapo, ninaomba Mungu anisaidie kuona kesho. Na ikawa mwaka huu kuna kitu Mungu alifanya hapa tu Matisi, hapo kwa kanisa ya Full Gospel. Mungu akanipa plot kubwa hapo hapo hapo. Sasa ninaanza kuomba Mungu, takuja kujenga tu nyumba ili wakati sasa nitakapozeeka, kuna pasta mwingine kijana hapa, sing'ang'ani, siendi kuhubiri kwa barabara kule. Hapana, kuna Mahali nitaambia mama mwisho wa mwezi twende. Sikiliza mpendwa, ukitembea katika njia za utakatifu, ukifurahisha ufalme, kuna vitu hautang'ang'ana. Kuna vitu tu Mungu ataleta. Na hapa ndipo nimekuambia ukitembea na mfalme, shida ya insecurity inaweza kukusumbua kweli mwalimu? Haiwezi kukusumbua. Utembee kwa njia ya utakatifu ili uvutie ufalme, na ufalme ukija, oh my God, unabadilisha mambo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu anisomee katika Methali 8 mlango wa 8 mstari wa 20 na 21. Methali 8 uone njia hizi za highway, njia hizi za utakatifu, hakuna mtu mwingine hupita katika hizo njia. Akitengenezewa hizo njia na kuambia yeye huja kwa haraka sana. Njia za utakatifu. Methali 18 20 na 21.
18.
No, Methali 8, 8, 8. Methali 8 mstari wa 20 na 21.
Natembea katika njia ya haki,
Natembea katika njia ya haki,
katikati ya mapito ya hukumu.
katikati ya mapito ya hukumu,
Niwarithishe
niwarithishe
mali wale wanipendao,
mali wale wanipendao,
tena niwape kuzijaza hazina yao zao.
tena niweze kuzijaza hazina zao. Angalia nyomo ya Kiingereza inasema namna gani? Hebu soma tu verse 20.
Righteousness
I walk in the ways of righteousness,
along the paths of justice.
along the path of justice. Nisikilize mpendwa, angalia sasa hapa Mungu anakiri na kusema ya kwamba njia za utakatifu ni za Mungu peke yake. Yeye pia hutembelea kwa hiyo njia. Halo, na kitambo atembelee kwa hiyo njia, anatembea kwa hiyo njia. Kwa hiyo pendwa, ukiweka njia zako zikiwa zimenyooka, njia zako ziwe ni njia ambazo hazina rukuba rukuba, njia zako ziwe straight, njia zako za maisha ziwe zimenyoka mbele zake Mungu, zinavutia Mungu, naye Mungu anasema kwa hiyo njia huko ndio ninatembea na makusudi yanitembee. Haleluya, niweze kuwaridhisha mali wale wanipendao. Ni kitu gani hicho unakihitaji? Nisikilize mpendwa, wacha kung'ang'ana kutafuta vitu na unakosa kutengeneza njia zako. Tengeneza njia zako. Ukitengeneza njia zako uvutie Mungu, anakupatia chochote unachokitaka. Hebu rudia huo mstari tena, Baba Esther.
Wa 20.
Yeah.
Natembea katika njia ya haki,
Natembea katika hizo njia za haki,
katikati ya mapito ya
katikati ya mapito ya hukumu,
niwarithishe mali wale wanipendao,
niwaridhishe mali wale wanipendao. Hebu endelea huo mstari mwingine
tena nipate kuzijaza
tena, nipate kuzijaza hazina zao.
hazina zao.
Niweze kuwaridhisha. Kuridhisha ni kufanya namna gani?
Toshelesha.
Hebu hiyo neno inasemaje kwa Biblia yako Mr. Nyumu? Ili niwaridhishe mali hote kumuiganiria, yani niwatosheleshe. Hote kumugaithia. Hebu soma kwa Kiingereza.
21, it says, bestowing a rich inheritance on those who love me.
Bestowing a rich inheritance. Bestowing, yani Kuachilia urithi wa utajiri katika wao ambao wanaonipenda. Nisikilize mpendwa, kama kuna kitu cha kutafuta sana kwenye maisha yako ni njia zako ziwe sawa, zikose rukuba rukuba, zikose Haleluya. Unajua wapendwa, nyakati zenye tunaishi katika maisha ambayo Wakristo wengi njia zao ni rukuba rukuba. Njia zao wengine wanakaa kama merikebu ya vita inaitwa submarine, ya kwamba inaweza kuingilia hapa, unaanza kuitafuta kidogo kidogo, unaona imetokezea kule. Ni kama wakati tulikuwa tunaenda kuogelea tukiwa vijana, wakabilo niweka kehindi, nani unaingilia hapa, watu wanakukosa, unaenda kuchomokea pale. Wakristo wengi wanaishi hivyo, ya kwamba kitambo uwatafute, ameingia, amefanya chochote kile anaweza kufanya, lakini Jumapili ako hapa kanisani. Twende zote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende zote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha. Lakini kumbe aliingia kile kihindi aliingia. Lakini nisikilize mpendwa, Biblia inasema ya kwamba njia hizo za haki, njia za utakatifu, oh my God, hizo njia ni za Mungu peke yake, zinavutia Mungu kwenye maisha yako, na makusudi zimvutie Mungu ni ili akuje akuridhishe, akugaidie chochote unachokihitaji. Oh my God, kumbe kimebebwa na njia za utakatifu. Kumbe chochote unachokitaka kimebebwa na maisha mema mazuri. Angalia mtu mwambie, angalia njia zako sana. Siuhubirie mtu aliye karibu na wewe hapo, mwambie angalia njia zako sana. Njia hizo za utakatifu peke yake ni njia zake Mungu, na hakuna mtu mwingine anapita kwa hiyo njia. Mungu akiona tu njia za utakatifu, Mungu akiona tu njia za Mkristo ambaye anakaa vizuri, oh my God, hata haulizangi mambo mengi, yeye tu anaanza kuja, yeye tu anaanza kutembea, na makusudi ya atembee ni ili aweze kuwarithisha mali, aweze kuwarithisha utajiri, aweze kuwarithisha heshima, aweze kuwarithisha vitu vyote ambavyo Mkristo angependa katika maisha yake. So kile unachokihitaji kumbe kimefichwa katika njia za utakatifu. Kumbe utakatifu tu unaweza kuvutia Mungu kwenye maisha yako. Kumbe kukaa vizuri, kuishi maisha mazuri. Wacheni niwaibie siri. Kama kuna mtu husema Mungu alinikumbuka, naweza sema mimi Mungu alinikumbuka. Maana wapendwa, hata na nyinyi mnajua kupata mke ambaye atakutunza, ashike huduma, ashike hata jamii, hata nyinyi mnajua. Lakini naweza sema na Mungu wa mbingu na alinikumbuka kunipatia huyu mama. Maana kama kuna mama amenipa amani na utulivu wa moyo kwamba ninaweza kuhubiri habari hizi, oh my God, ni huyu mama. Kama kuna wamama wa baraka, aliingiana na huduma, akaingiana na maisha yangu, akaingiana na watoto, akaingiana na kila kitu, ya kwamba pendwa, na ni kwa sababu tu ya kutembea katika njia za haki. Wacheni niwaambie, mimi huyu mama mimi hata sikumjua. Pili, hata watu wanasemanga ati mtu maybe nilijuana na mimi sikuwahi kumjua wala kumuona. Lakini mimi nimesimama kwa njia za haki na ninaomba Mungu, ninamwambia Mungu, huduma hii sitaweza nikiwa peke yangu. Nikiwa kwa kanisa la Amka, ikawa kuna msichana alitaka kufanya harusi. Nakumbuka hata huyo msichana, kuna siku wamama walikuwa wamesema na huyu msichana tutakamata, tutapiga, maana tunaona ni kama ana mipango, ni kama ataangusha pasta wetu.
Na kumbe hata mimi siko huko, tunakoroga mambo ya harusi yake. Na nisijue kumbe ninatengeneza harusi ya wengine, na kumbe hii harusi ya wengine ndio itazaa hata na mimi yangu. Kumbe ikawa huyo msichana anaolewa na ndugu ya huyo. Sasa wanakuja wakati wa ukwe. Na wakati wanakuja wakati wa ukwe, ni nani anafacilitate mambo? Si ni mimi kama pastor. Na si niko kwa maombi. Sasa wakati wa introduction wanaanza kujiintroduce. Sasa huyu aliposhika microphone, naitwa Si sasa anajiintroduce. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Hana Wairu. Kuna watu wengine hawakuwa wanajua mke wangu anaitwa namna gani. Na nimeokoka. Kitambo amalize tu kusema nimeokoka, nikasikia moyoni shock. Nikaanza kujua ni nini hiyo nimesikia. Na nikiangalia ninaona kama ni mke wa wenyewe ama namna gani. Basi mimi nikaendelea tu, lakini kumbe moyoni nilisikia na nisiongee. Sasa baadaye nikaanza kupeleleza. Nikaanza kupeleleza. Nikaanza kupeleleza, nikasikia habari zake. Nikatuma hata wapelelezi, hata kwa hiyo kanisa yenye anashiriki, nikatuma wapelelezi. Nyinyi vijana, unajua wewe unaangukia tu mtu hata hujui, kwa sababu mmekutana I love you. Peleleza mtu. Peleleza mtu. Wacha kuchukuliwa tu ati unanunuliwa tu chips ya siku moja tu hivi, wewe ndiye huyo. Na kumbe umeangukia kimtu cha mihadarati. Nani? Peleleza. Kaa kando, peleleza. Nikapeleleza. Nikatuma hata maspai kama Kalebu na Joshua hata kwa hiyo kanisa. Kauliza maisha yake, anakaa namna gani, wokovu wake uko namna gani. Basi nilipoliza, basi sasa nikaomba kasimu. Na nilikuwa nimewekea Mungu vitu na nikaambia Mungu, yule nikiwa nitamuuliza niambie, hiyo mambo wacha wacha wacha, unipe nafasi niombe. Nikajua tu ndiye huyu. Imagine nilipochukua kasimu nikapiga. Wewe ushawahi kuona kuku akilinda vifaranga wake? Vile anakuwa mkali. Alikuwa mkali. Aliona, nipe nafasi niombe. Nikajua basi. Si qualification ya kwanza nimefanya namna gani? Sasa wewe ni kama tu ulikuwa unauliza ati ukiulizwa si tunaweza kwenda Tuliza, si ujiweke vizuri. Unajiweka vizuri. Na unauliza mtu na unaangalia macho, wacha kukaa na unaanza kuchora chora. Unaangalia macho, hebu rudia hiyo maneno yenye umesema vizuri. Rudia hiyo maneno umesema vizuri. One, uko tayari kuja kwa wazazi wako useme hiyo maneno? Uko tayari nikuitie hata pasta wangu ili ajue maneno haya? Sasa wewe ni bure. Lakini ukiwa na heshima, unaheshimisha hata wazazi wako, unamwambia kuja kwa wazazi wangu ili maneno hayo. Nakwambia huyo mtu hata kuchezea. Maana amejua hata na wewe unasikia Faith? Hata wewe ndiye katoto kangu kadogo. Kana piga kichaka huko. Wewe kwa baba na mama yako. Njia za utakatifu, hizo njia zinavutia Mungu na Mungu anafanya mambo katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu siwezi kumalizia, maana nina vitu ambavyo nitakuonyesha. Utakatifu ukija, kuna vitu Mungu, njia hizo zinavutia Mungu. Hebu inamisha kichwa chako mahali huko, mwambie tu Mungu, Mungu si unisaidie nikae katika njia za utakaso, nitakase njia zangu. Mungu nisaidie, niondolee hiyo roho ya rukuba rukuba. Bwana naomba, Ya kwamba utakatifu unavutia Mungu, njia za utakatifu zinavutia Mungu, na yeye amesema katika neno lake ya kwamba natembea katika hizo njia za utakatifu makusudi niweze kuwaridhisha baraka na mali kwa wale wanipendao. Hivyo chochote unachokihitaji, hiyo gari unayoihitaji, hiyo shamba unayoihitaji, hiyo jengo na nyumba unayoihitaji, imefichwa katika njia za utakatifu. Hebu tembea katika tu njia za utakatifu, uone vile Mungu atatembea katika njia yako na makusudi atembee. Amesema ni ili akuridhishe baraka na mali, akuridhishe utajiri katika jina la Yesu Kristo. Hebu kuanzia siku ya leo uamue kwenye maisha yako, umwambie Mungu, Mungu nisaidie, nitembee katika njia za utakatifu, nitembee katika njia za utakaso. Kuanzia siku hii ya leo nitaangalia kitu ambacho kinaweza kunichafua, kitu ambacho kinaweza kuchafua fikira zangu, nitakiondoa pamoja nami. Kitu ambacho kinaweza kuchafua mwili wangu nitakiweka mbali nami. Kitu ambacho kinaweza kuchafua roho yangu nitakiweka mbali nami. Nitazingatia njia za utakatifu, nitatembelea katika njia za utakatifu. Nimekuonyesha ukitembea katika njia za utakatifu katika jina la Yesu, kuna vitu vitakuja, hata vingine haukuwa umetazamia, hata vingine haukuwa umeomba, lakini kwa sababu ya njia ya utakatifu vinasababisha Mungu anavutiwa na wewe na anatenda kwa utukufu wa jina lake katika jina la Yesu Kristo. Biblia imesema katika Methali 8 na mistari yake ya 20 ya kwamba mimi Mungu ninatembea katika njia za haki, ninatembea katika njia za watakatifu, na ili makusudi niwarithishe mali, niwarithishe utajiri, niwarithishe vyote wanavyovitaka katika jina la Yesu, na tena niweze kuzijaza hazina zao zote, tena niweze kuzijaza hazina za watoto wao, tena niweze kuzijaza hazina za ndoa zao, tena niweze kuzijaza hazina za maisha yao, hazina za kazi zao, hazina za baraka zao, hazina za vitu vyao, niweze kuzijaza, lakini ni kwa wale watakaotembea katika njia za haki katika jina la Kristo Yesu. Pendwa, si ungemwambia Bwana, Bwana nisaidie niyanyooshe mapito yangu, Bwana nisaidie nikae mbali na chochote kile ambacho kinaweza kunichafua. Bwana, kuanzia leo nimeamua kwenye maisha yangu nitakaa kwenye njia za utakatifu, nitakaa kwa njia zilizonyooka, na wewe Mungu katika jina la Yesu Kristo utatembea katika hizo njia na kuniridhisha baraka na kuniridhisha mali na kuniridhisha chochote ambacho ninaweza kukitaka katika jina la Kristo Yesu. Si Bwana tu angekusaidia, si Mungu angekusaidia, si ungesaidiwa na Mungu, si ungeamua mpendwa, si ungeamua mpendwa, si ungeamua mpendwa, maana ni wewe tu kuamua. Ukiamua wewe mwenyewe kukaa katika hizo njia, Bwana anakuwezesha katika jina la Yesu.
Kicheko changu, wajua kunichekesha kweli. Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani. Mungu wa